Waliangalia mfalme aliye juu anayetawala falme zote, anasemaje? Anasemaje? Kanisa liko pate ekomekese, kanisa la kweli limepotea. Maisha pai. Mungu amekusudia kukutengeneza ili kuanza kulithibitisha kanisa la kweli. Unaweza ukaa kwenye wokovu kwa muda wa miaka mingi, kwa muda mrefu, ila anayekufuatia hajawahi kuja kwako na kumuona unayemtumaini, na kumuona unayemwamini. Imefika wakati, imefika wakati kanisa, geuka sasa, simamia kweli, geuka sasa, simamia tumaini. Unayemtumaini huyo ndio umwamini ya kuwa naye majibu yako, huyo ndio umwamini ya kuwa atatokea, huyo ndio umwamini atakuokoa. Haijalishi una madeni, haijalishi unakusudia kufukuza kazi, ukimtumaini Bwana utamwona Bwana akiwa umeketi hapo. Walikusudia kuwaua hao, wakawaingiza kwenye tanuru ya moto. Mungu hakuacha wasiingie, aliruhusu waingie. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia aliruhusu waingie? Alitaka na yeye aingie huko aonekane. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu amekuacha unapitia kwenye shida unayopitia? Kwa nini Mungu amekuacha unapitia kwenye tatizo unalopitia? Ulikuwa ni muda wa yeye kujitambulisha kwa yuko pamoja na wewe. Mungu ajitambulishe mahali ambapo pana starehe. Mungu anajitambulisha mahali ambapo pana matatizo yanamkabili mtu wake, yanamtesa mtu wake. Na ndio maana unaweza ukateseka peke yako. Tumaini lako umeweka wapi? Usiweke tumaini lako kwa mchungaji wako. Tigase miala. Hata kama unatumaini ataomba utajibiwa, ni sahihi, sio mbaya, lakini mwamini Mungu anayesimama naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Yesu anasema hata kama mniamini mimi, hata kama hamniamini, siaminini kazi ninazofanya. Japokuwa mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Niaminini na mimi. Maana imani kweli na mimi unaweza ukaniamini, lakini tumaini lako lazima liwe kwa Mungu. Yeye ndio anaye majibu. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego wamepelekwa utumwani, hawana baba, hawana mama, hawana shangazi wala mjomba, lakini mjomba wao baba yao alikuwa ni Mungu aliye hai. Kwako wewe Mungu ni nani? Kwako wewe Mungu ni nani? Unamtumaini nani? Unamtumaini nani? Wapo wengine wametumaini biashara zao. Na kuna mwingine biashara yake ikienda vibaya na kiwango chake cha kiroho kinashuka. Ikienda vibaya na kiwango chake cha kiroho kimeshuka. Kazi yake ikienda vibaya na kiwango chake cha kiroho kimeshuka. Sasa najiuliza, huyu anamtumaini nani? Anamtumaini nani? Huyu ni Mkristo kweli au ni mwigizaji? Na ndio maana tumekuwa na waigizaji wengi hawana tumaini kwa Mungu. Na ndio maana tumekuwa na waigizaji wengi wanaokoroga hawamuoni Mungu, wanakuona wewe peke yako. Na ndio maana wakifunga vinafungika. Wakifunga vinafungika. Angalia hao jamaa waliomtumaini Mungu, angalia walifunguliwa kwenye ile tanuru ya moto. Yaani adui anakoroga afu anakuta kwenye huo ugonjwa. Uchumi wako ulikuwa umefungwa unafunguliwa. Ndoa yako ilikuwa imefungwa inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ambavyo vilikuwa vimefunguliwa, anashangaa, wanashangaa mbona vile walivyosema viteketea viteketea. Maana yeye uliyemtumaini anayo majibu ya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini linamfanya Mungu ailinde nafasi yako. Tumaini linamfanya Mungu alinde cha kwako. Umekosa tumaini kwa Mungu. Kwa sababu kuna mtu anasema namtumaini Mungu kwa maneno, sio kwa vitendo. Anayetumaini Mungu kwa vitendo, hata kama anajua huu ni msumari huo unatoboa, anamwambia hautanitoboa. Mungu ataniokoa na huo msumari wako. Mungu atanitoa kwenye huo msumari wako. Hata kama anajua huyu mtu anafunga majini, anamwambia wewe hiyo chini yako, ananyaga damu za wengine, lakini mimi haitaninyonya. Na ndio maana hao walipomtumaini Mungu, ile tanuru ya moto iliweza kuwalamba hao askari waliokuwa wamewashika, lakini haikuweza kuwalamba Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa nini haikuweza kulamba? Kwa sababu walikuwa na Mungu wao. Walimtumaini Mungu wao, haikutumaini ile tanuru ya moto. Waliotumaini tanuru ya moto waliteketea. Waliotumaini tanuru ya moto waliangamia. Wanaotumaini majini ili waweze kuangamia, ni lazima umtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotumainia uchawi ili wapotee, ni lazima umtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumaini Bwana, unaruhusu alichokiandaa adui yake kimalize. Unaruhusu Alichoandaa juu yako kimmalize. Ukikosa tumaini, maanake umezuia alichokiandaa kisimalize. Na ndio maana ile tanuru ya moto.